Twende, usifikirie mimi siendi kwenye ndondo.
Nguo ya jaza ndani huku, gonga kichwa Mpakani, narudishwa ndani, nafasi
Oh! Bwana Misosi. Misosi. Niliona kabisa kwamba nini wanachokitaka, kwa sababu kimuhemue na siku zote ukimwona embe anakula matonga, anakula matope tope, ujue embe bado au zambarau bado. Hayo ndiyo matunda ambayo anayapenda embe, na siku zote hivi vitu lazima ujiandae. Ndugu yangu Kapombe nilimwambia kabisa bwana, hii sasa ukimwona mtu anauza ubao anaomba watu wafe apate kuzika. Ndio, si mchezo.
Fuluzulu Maganga, Fuluzulu Maganga
Si mchezo.
anaitanguliza Misosi mapema mapema, asubuhi subuhi.
Ndio. Uzo Juma unaanzia Alhamisi bwana. Hata ukitaka kwenda kanisani basi wewe tena kesho uanze leo kulipeleka kwa dobi.
Ndondo Cup.
Kipepe anaichop,
Eh bwana.
wanajifunga wenyewe,
Ah? Eh bwana.
wamejifunga wenyewe,
Eh bwana, Misosi vipi leo tena?
wanaandika goli la pili Misosi.
Eh? Ndio mambo ya soka.
Doto Shirima.
Ndondo Cup.
Na haya ni baadhi tu ya matukio ambayo alikuwa akitokea tokea,
Urembo. Urembo. Pigwa sana breki za paka.
kuonyesha patashika za hapa na pale, kosa zile za hapa na pale, na timu ya Misosi ikitoka kifua mbele katika dakika 45 magoli mawili.
Sana. Na ugali umesonga.
Goli la Maganga lakini pia la kujifunga la Doto Shirima. Na hapa Almanusura Nyoso amuonyeshe mtu kwamba mimi ndiye Juma Saidi, maana kipaka alikuwa anaonekana kama anataka kuzembea zembea hapa hivi.
Si mchezo.
Lakini wakati anapiga akajikuta.
Nyoso alimuonyesha sura ya kazi kwanza yule golikipa, akamwambia wewe bwana vipi? Mbona?
Mwenzetu Musa Saidi yuko tayari pale kwa ajili ya mazungumzo ya kipindi cha kwanza.
45 dakika za kipindi cha kwanza zimeshatimu na tayari Misosi wanaongoza kwa goli 2-0 dhidi ya Mpakani Combine, ni majirani hao. Lakini katika kuziangalia dakika 45 hizi za kipindi cha kwanza, sintokuwa peke yangu leo, niko na mgeni rasmi, mbunge wa jimbo la Mtama Nape Moses Nnauye. Nape, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Tumeona dakika 45 za aina gani za kipindi cha kwanza?
Kwanza za burudani nzuri, lakini unaona ushindani ulivyo mkubwa. Hii inathibitisha kwamba mashindano haya yametenda haki sana. Yaani kadri wanavyopungua wale wanaopata fursa ya kusonga mbele ni wale ambao unaona kweli wakikutana sio kibonde mmoja na mwenye uwezo mmoja, wanakutana wenye uwezo. Bahati mbaya pengine wale timu moja hii ya ukiacha ya Misosi nyingine Mpakani, nadhani kama wanazidiwa hivi na pengine hawajatulia, lakini mchezo wa mpira wa miguu unaweza ukabadilika.
Mpakani Combine.
Kwa hiyo huwezi kujua, wakienda wakakaa wakatulizana, wanaweza wakafanya maajabu. Lakini so far burudani ni nzuri, ushindani mkubwa na vipaji ni vikubwa sana. Angalia yale magoli yalivyofungwa, namna wanavyopasiana, nadhani jambo kubwa sana.
Unafikiri sasa Nape, kwa mtazamo wako, mashindano haya ya ndondo yanaweza yakaja kuokoa soka la nchi yetu?
Kwanza lazima tukubaliane kwamba ndondo sasa ni brandi kubwa. Yaani ni brandi ambayo inajisimamia, inajitegemea, lakini inazalisha vipato na biashara kubwa katika nchi yetu. Mimi ni matumaini yangu kwamba na nimeona bahati nzuri sasa hivi ndondo sasa wanakwenda mikoani. Mimi naamini inawezekana kabisa kama haki itaendelea kutendeka, kwa sababu shida ya mambo haya ikiingia figisu, mashindano haya yatapoteza maana. Lakini yakiendelea kusimamiwa hivi hivi, haki ikatendeka, mshindi akapatikana wa kweli, timu zikapanda kwa haki, inawezekana kabisa ikawa ni mbadala wa mashindano mengi ambayo kama unavyoona tumekuwa na kesi hapa za kupanga matokeo, tumekuwa na kesi hapa za marefa kufanya vibaya. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni moja ya vyanzo vikubwa vya kuinua soka katika nchi yetu, na kwa sababu inawajali watu wa kawaida sana. Angalia watu walioko hapa, sio watu wakubwa, ni watu wa kawaida kabisa. Na naamini hata mikoani itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni zaidi ya mbadala, kwa sababu na kwa hali ilivyo, kwa sababu imekuwa ni brand ambayo haiwezi kufa leo wala kesho.
Yaani hata walioianzisha wakiondoka, lakini Ndondo kama Ndondo bado itabaki brand ambayo inajitegemea.
Moja kwa moja naamini kwamba ni mfuatiliaji mzuri wa mashindano haya ya Ndondo Cup yanayorushwa na Azam TV kupitia station yao ya Azam Sports HD.
Ndio.
Nafikiri ni kitu gani ambacho kabla hujafika leo hii hapa ukiwa unaangalia kilikuwa kinakuvutia kwenye mashindano haya ya Ndondo?
Jambo moja kubwa ukiacha vipaji vya uwanjani ni ile sensi ya ushabiki. Ushangiliaji wake huu ni wa aina yake. Huwezi ukaukuta uwanja wa Taifa wala uwanja wa Uhuru wala popote. Yaani ushabiki mzuri, halafu kuna ubunifu katika ushabiki huo. Unaona ubunifu ni mkubwa, ushangiliaji mzuri. Ni katika mambo ambayo ukikaa nyumbani unafurahia. Yaani pamoja na kuona burudani ya uwanjani, lakini unataka uone mashabiki wanafanyaje. Kwa hiyo nadhani ni ubunifu mzuri wa kuwaleta mashabiki na wachezaji pamoja. Wanakuwa kama vile mashabiki na wachezaji wote wanacheza. Mashabiki wako bize, wakati mwingine mpaka unajiuliza wakisikia imefungwa goli wanafunga wanaingia uwanjani. Kwa hiyo na wenyewe wamekuwa sehemu ya mchezo. Ni katika jambo ambalo inavutia sana.
Sasa naungana na mwenyekiti wa chama cha Chauma Hashim Rungwe. Rungwe, karibu.
Asante, habari.
Salama sana. Tumeona leo hii, asante sana.
Hongereni sana.
Tumeona leo ukiwa kama mgeni rasmi pia katika mashindano haya ya Ndondo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kipi kilichokuvutia kwenye dakika 45 hizi za kipindi cha kwanza?
Ndondo imemfurahisha sana kwamba kwanza niwaombeni sana. Hii programu iendeleze sana kwa sababu imenivutia mno. Ni mara ya kwanza kuja hapa leo, lakini nimependa mno. Sijaenda viwanjani muda mrefu, lakini nimefurahia kwa sababu nimekuta kuna vipaji hapa. Kuna sehemu ambayo tunaweza kupata vipaji vipya vijana wetu, na wamekaa sehemu ambayo badala ya kukaa mitaani kule wanapoteza muda. Hapa watu wamekutanika wanaburudika. Kwa hiyo nimefurahi sana, na mpaka kipindi hichi cha kwanza naona timu ya hii ya Misosi inacheza mchezo mzuri. Mchezo mzuri kwa maana ya kwamba wao wanacheza mpira na hao wenzao naona wanakimbia sana kiwanjani. Kwa hiyo wakienda wanaenda wanakimbizana na mpira. Wenzao wanapata nafasi wanazitumia wanafunga. Kwa hiyo nafikiri labda kipindi cha pili tutaona mpira umebadilika. Lakini jambo hili limenifurahisha. Tungeomba tu na wenzetu wengine wenye uwezo waunge mkono hii staili. Huu uwanja uboreshwe kidogo ili vijana wetu waweze kuwa wanaburudika na itawaingizia kipato, kwa sababu tukitengeneza vizuri hapa pakaenda juu, watu wataangalia mpira, vitakuwa kama viwanja vya Ulaya. Ulaya yetu sisi tunaitengeneza wenyewe. Tukitengeneza vizuri hapa watu watajaa, na ni njia ya mapato kwa halmashauri na kwa vijana wetu. Mpira wetu unakuwa chini kwa sababu vijana wetu wana njaa, wanacheza lakini hawana chakula cha kutosha.
Rungwe, unafikiri kwamba michezo hii ya Ndondo ni sehemu sahihi ya kuibua vipaji ambavyo vya kwenda kusaidia katika vilabu kama Simba na Yanga, Azam na kadhalika?
Bila shaka sio tu kwenda kusaidia hapa hapa tunaweza tukapata timu mpya na zina nguvu zaidi, kwa sababu hawa ndio damu changa zaidi ambayo wanacheza kwa hari na hawana tegemeo kubwa la kipato. Sasa tukiwaunga mkono kidogo wapate maji ya kunywa na nini, mambo yatakuwa mazuri. Naamini sana.
Shukran sana.
Mimi nawashukuruni sana kwamba kwa heshima mlionipa mpaka leo tuko sote hapa.
Nasi tunakushukuru pia. Ndio. Shukran sana.
Asanteni sana.
Asante pia.
Asante.
Ndondo Cup.
Kali.
Na mkabumbu limekwisha kuanza. Hiki ni kipindi cha pili. Vijana wa Misosi wana magoli mawili waliyopata kipindi cha kwanza, wakati Mpakani Combine wenyewe bado wanafanya subira. Mimi ni Pasco Kabombe, mwenzangu ni Mbwiga Mbwiguke, ndio tunalianzisha sasa kipindi cha pili cha kumalizia dakika 90.
Toa bwana. Marhaba.
Maganga katikati ya wachezaji, Maganga!
Maganga una nguvu. Maganga we. Maganga.
Ukisikia msosi wa draft ndio huu.
Bana, ugali na bamia umefanya kazi.
Mboga saba kujisevia. Puluzulu Maganga kajitahidi Omari Pande, lakini kachelewa, mpira ukampita kwa pani pembezoni kule kwa chini anakotagia kuku. Goli la tatu kwa Misosi, vijana kutoka Tandale.
Tayari mahindi tayari yashakauka. Si mchezo.
Hatimaye timu ya tatu imepatikana ambayo inakwenda kucheza nusu fainali.
Imebakia timu moja tu, lakini tayari Kibada 1 kutoka wilaya ya Kigamboni
Bwana, si mchezo.
ilikuwa ya kwanza, wakaja Goms vijana kutoka Gongo la Mboto wilaya ya Ilala wamekwenda nusu.
Aha.
Leo hii wanaongezeka Misosi FC kutoka Tandale, hii ni wilaya mpya Ubungo. Mwenzetu Musa Saidi Sefu Bonge yuko tayari.
Asante sana, asante sana Pasco Kabombe na Mbwiga wa Mbwiguke. 90 dakika zimetimu kwenye uwanja huu wa Kinesi Ubungo, na matokeo kwamba timu ya Misosi wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Mpakani Combine. Na pembeni yangu niko na wachezaji wa timu zote mbili, nikianza na mchezaji wa Mpakani Combine. Pole na mchezo.
Nashukuru mwamuzi, nashukuru kwa matokeo yaliyotokea, haina jinsi, na tumepoteza nafasi nyingi, wenzetu walipata nafasi wameweza kuzitumia. Kweli tumekubali huu ndo mchezo, tutajipanga kwa msimu ujao.
Unafikiri nini kikubwa leo hii kilichowaangusha kwenye mchezo huu?
Katika mchezo huu kilichotuangusha, tuna baadhi ya wachezaji wenzetu ambao tulikuwa kwenye timu moja wameweza kuondoka katika timu zao, wamerudi. Kwa hiyo hichi mnacho moja hapa itufanya sisi tukaweza kufeli katika huu mchezo wa leo.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Pia pembeni yangu naungana na kinara wa leo Furuzulu Maganga kwenye magoli matatu, yameweza kufunga magoli mawili. Maganga, hongera na mchezo.
Nashukuru sana.
Leo hii tumeona kidogo umeweza kuonesha ule uhalisia ambao watu wengi walikuwa hawajauona katika michezo kadhaa iliyopita. Nini siri ya mafanikio katika mchezo huu siku hii ya leo?
Siku ya leo hii kwa sababu ya mazoezi, nimeanza mazoezi sasa hivi rasmi. Kwa hiyo naona niko hivi yani kwa sasa hivi.
Unafikiri mnakwenda sasa kwenye hatua ya nusu fainali? Je, mnaamini kwenye hatua ya nusu fainali mnaweza kufanya kama mlichokifanya leo hii?
Na naamini itakuwa kama hivi ilivyo yani mpaka mwisho tutazidi kupambana.
Lakini tumeona kuna nafasi kadha wa kadha mmeweza kuzipoteza, mbali ya kupata nafasi tatu na kuweza kuzitumia, lakini kuna nafasi nyinginezo ambazo mliweza kuzitengeneza na mkashindwa kuzitumia. Nini lilikuwa tatizo?
Mpira ndio kuna matatizo kama hayo yani, unaweza kuwapata, unaweza ukakosa yani. Yaani tumetegemea kupata ushindi kama hivi, tunashukuru pia.
Shukrani sana.
Nashukuru pia.
Ni Furuzulu Maganga huyo mchezaji ambaye kinara kwa siku hii ya leo, ambaye ameweza kutupia goli mbili peke yake katika ushindi wa goli tatu. Lakini nyuma yangu hawa ni mashabiki wa Misosi ambao moja kwa moja tayari inaonekana wana furaha baada ya kufuzu kuingia kwenye hatua ya nusu fainali. Je, mnasemaje hatua mlopita ya nusu fainali?
Hii ndio Misosi FC. Timu ya taifa ya ndondo. Hii ndio mpaka mwisho.
Kwa maana mtakuwa mmeondoka na ushindi huu mpaka mwisho, kwa maana
Mpaka mwisho, salamu kazimtosha.
Kwa maana mnahitaji kukutana na timu tosha. Asanteni sana. Hao ni mashabiki wa Misosi. Ni mashabiki wa Misosi wakiwa wanaondoka na furaha kama hivyo jinsi unavyoiona. Basi sina budi kukurudisha kwa mwenzangu Pasco Kabombe na Mbwiga wa Mbwiguke.
Shukrani sana Musa Saidi Bonge, tumekupata uzuri ukiwa na mashabiki wa timu hii ya Misosi, wenyewe wakijiita timu ya taifa ya ndondo.
Wana haki ya kusema hivyo kwa sababu unajua furaha ikizidi unasema lolote lile na unajidai na unatamba. Unakuwa na mikogo na mbwembwe kama vile mtu ambaye siku akapata mshahara, utaona hata ile miondoko yake inabadilika.
2017 Ndondo Cup.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.